Wamama mliozaa watoto mpo? You have to learn in your life to protect inheritance of your children. Ni muhimu wa mama mkajifunza uchungu wowote ambao unahatarisha uhai wako ni upumbavu, kwa sababu urithi wa mwanao hautalindwa na mumeo. Urithi wa watoto wako unalindwa na wewe. It is the mother who is the protector of inheritance. So ufike mahali ukiona mtu yote anazengea urithi wa watoto wako, usimwangalie tu kwa jicho la kwamba ananiibia mume. Angalia kwa jicho la future ya watoto wako. So you need to approach jambo hilo spiritually more than physically. Be smart. Because if you approach it physically, utapiga huyo mtu, utaua jela. Unakosa urithi wa mwanao vile vile. Mambo mengi mnayoyafanya mkiwa na hasira, unachukua simu, unaropoka, nakwambia nikikukamata na kuchinja, wamekurekodi. Likimpata lolote yule binti, you are gone. You have to protect inheritance ya watoto wako smartly. Sara kuongea na Hajiri hapa. Sara aliongea na nani? Na nani?
Mumewe.
Toka, ongea na mume wako. Talk to your man. If your man does not listen, talk to God. Don't frustrate things. You can destroy inheritance ya watoto wako kwa sababu tu ya misbehaving ndogo tu ya kijinga. Nenda ofisini kwa mume wako, nasikia kuna secretary huko natembea naye. Nionyesheni. Nionyesheni. Unafanya mavurugu pale. That man inaweza kana kweli ana makosa, but just one nonsensical act ulioifanya publicly, you break the heart of the man. You disappoint the man. Tazama mwanamke amenizalia watoto wazuri sana, but so if you want to stay with the man, learn to respect what he does. Hujui kuheshimu anachokifanya, trust me, he will come late home. Because there is another woman in the office anaheshimu sana anachokifanya. Na wakati mwingine inawezekana hana mapenzi na huyo secretary, ila ni kazi. Anasema this one is smart. Dada yangu, usije ukapendewa umbo alafu ukachukua kwa sababu ya akili mbovu. Be smart on how you deal with your man, on how you go about those matters. Kuna maswali mengine uliza kwa akili. Sarah was very smart. Alikuwa ni mwanamke mwenye hasira but smart. Sarah si mwanzoni aliwahi kumtesa Hajiri?
Yes.
Kwenye Mwanzo 16.
Yes.
Alimtesa mpaka Hajiri akakimbia, si ndio?
Yes.
But do you know Hajiri alirudi? Unajua Hajiri alirudi? Kwa nini Sarah akamwambia hivi, rudi huko huko? No! Sarah akumfukuza Hajiri because they were staying in one house together. Most of you dada zangu mmepoteza urithi wa watoto wenu kwa sababu ya upumbavu wa dakika chache tu. You lost a father to your children. Watoto wako wamekosa baba wa kuwalea kwa sababu tu ya upumbavu wako. Act wisely. Biblia inasema mwanamke mwenye hekima ndio atakayesifiwa. Mwanamke amchaye Bwana, mwanamke mwenye busara. Anasema ni nani aliyeona mke mwema? Maana mke mwema ni kima chake chapita marijani. Biblia inasema hivi, kwanza ufungua kinywa chake kwa hekima. Huyo hausikii neno lake ovyo. Hajiri, Biblia inasema hivi, alimuona Sara duni. Tumesoma, tunataka kusoma ule.
Yes.
Kwenye Mwanzo 16 anasema hivi, Hajiri bibi yake ambaye ni Sara bosi wake akawa duni mbele zake. Kwa hiyo mwenye makosa ni nani? Hajiri. Si ndio?
Yes.
Sara akamtesa, akamfukuza aende jangwani. Do you know alipofika jangwani aliyemrudisha ni nani?
Malaika.
Swali langu ni hili, kwa nini malaika hawaja side up na Sara? Kwa sababu I thought Hajiri amekosa. Kwa hiyo nitegemea malaika anasema hivi, Hajiri umezidi, ulikuwa unamdharau yule mama wa watu. Koma. You may act stupidly na heaven ikam back up adui yako. Act wisely. Msiue watoto wenu kihisia just because you couldn't handle a certain pressure. Please, you won't die. And don't die. Be there. Be there. Hata kama haupo hapo kwa ajili ya hisia, linda urithi wa watoto wako. Usije ukakosa mume, ukakosa na hela pia, na watoto wako wakakosa baba, wakakosa na future zao. Calculate wisely. Piga hesabu ya matukio unayotaka kuyafanya mjini. Ninaongea hivi, inawezekana huu ni unabii. Kuna mtu alikuwa anataka kwenda kufanya upumbavu. God is warning you. God is warning you right now. Protect future ya watoto.